Hai, namshukuru Bwana kwa wakati huu, kwa umbali ametutoa na umbali ametufikisha, ikiwa 27 Januari. Maana neno la Bwana linasema katika kitabu cha Zaburi 125, wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni, ambao hawatatingizika na watakaa milele. Maana ule aliyojengwa na msingi wa Mungu atingiziki hata majaribu yaje, atingiziki hata mangumu ya maisha yaje, atingiziki hata majaribu yainuke, atingiziki hata giza impate. Manake Bwana ndiye mwanga wake, manake Bwana ndiyo nguzo lake, manake Bwana ndiyo taa ya maisha yake. Kwa hivyo ukitumainia Mungu usiwe na hofu. Changu ni kukuomba uitishe Mungu amani, maana hii dunia mara mingi haina amani. Hii dunia mara mingi amani ni kidogo, muda mwingi ni ule wa kukosa amani. Lakini ukikaa ndani ya Mungu, kama vile neno imesema Zaburi 125, ati wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatingiziki, hukaa milele. Manake hata dunia ikiisha, hata yote iliyo unayoona duniani kama milima ilikuweko. Kwa hivyo ni vizuri tukakimbilie Mungu. Wapendwa, ni kumbaya na mambo yanazidi kuchafuka, bahari inazidi kuvuma na mtuliza bahari ni Mungu. Kwa hivyo tumshukuru na tumuinamie. Ukitaka kujua Mungu ndio fanya mambo, angalia vile kulikuwa na wakati mgumu wa jua, lakini Mungu anayeweza ameleta mvua. Kwa hivyo kila kitu, hata wewe unaopitia mambo unayoyaona magumu, umejaribu mambo mengi, vitu vingi ukajaribu, wachia Mungu, maana ndiye muweza wa yote. Na ukimtumainia hautakuwa na stress, ukimtumainia hautajisumbua, ukimtumainia hautajiendesha, ukimtumainia hautashikwa na depression, ukimtumainia utakuwa na amani hata mahali pana amani, kwa maana aliye na amani ni Mungu, na ndiye anaweza kukupea amani, kwa kuwa yote anayafanya akiwa na sababu. Kwa hivyo ni vizuri kukaa ndani ya Mungu. Niliwaambia hakuna mahali maisha inarudi nyuma, yanazidi kusonga mbele, tukijua yale tujui na tukiona yale tujai yaona. Kwa hivyo ni vizuri, na tukisikia yale tujaisikia, ni vizuri tukae ndani ya Mungu, hata yanapokuja yenye hujayasikia ukajua Mungu anaweza kwa yote. Manake nilisema yote tunayoyaona saa hii yalikuweko, ni kujirudia yanajirudia, kwa kuwa tukisoma.